Maana naweza kusema hii ni kesi ambayo huenda ikawa haina suluhisho, na suluhisho pekee ni Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto kwao kwenda front kufanya DNA test na kuweka majibu public, na hapo ndio mzozo utakapomalizika. Ni jambo ambalo linapotea siku baada ya siku, lakini pia linarudi siku baada ya siku. Sijui kama unanielewa. Enda kukata mzizi wa fitna ni wao wazazi kukubali kufanya DNA ili kumpunguzia huyu mtoto maneno na kusemwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Inukuliwe hivyo. Tangu jana hii ni story kidogo ina make headline kwenye mitandao yetu huku, na mimi nikasema sio kesi, hebu nisogeze jambo hili kwa ndugu zangu hapa Marjo, tuendelee kudiscuss pia pamoja ili tupate pia mtazamo, si ndio? So hivi naomba iende hivi, unaniandikia ujumbe sasa hivi, unaweza kuniambia pia mtazamo wako, halafu mimi pia naendelea kububujikwa hapa na maneno yangu taratibu. Wakati huo pia wewe unaniandikia ujumbe hapo chini taratibu juu ya hiki ambacho kinaendelea kwa kijana wetu Dylan. Ukuaji wa Dylan inatajwa kwamba sasa hivi at least sura ya Diamond Platnumz ina kam ile kinoma noma. Yaani ni tofauti na mwanzo kabisa, lakini anapozidi kukua ndio anazidi kuwa platinum. Mimi nimewahi kusema nafikiri moja kati ya jambo ambalo limekuwa ni tatizo kwa Hamisa Mobetto kwa huyu mwanae Dylan ni kwa sababu moja tu ya kushindwa kupata mtoto ambaye sifa ya kwanza ambayo watu wengi wanaiangalia kwa watoto wa Diamond Platnumz ni mdomo. Lakini pia hizi ni imani fulani ambazo kwa Afrika hapa huenda zikatuletea matatizo sana. Don't know mimi kuhusiana sana na nchi za ughaibuni, kuhusiana na wenzetu huko nje white people, kama wao wako na hizi kasumba, lakini kwa Afrika hapa hili nimesema ni tatizo kubwa sana. Kumekuwa na hii namna ambavyo wanaume wengi wanatamani watoto wawe wanafanana na watu wa upande wa nyumbani kwao. Yaani kama mwanaume utazaa mtoto ni wa kwako, lakini anafanana sana na watu wa kwa upande wa mke wako. Bisista bana, bishosti utakuwa umeyakanyaga. Yaani sijui kama unanielewa. Yaani hii ni kasumba na ni tatizo ambalo litatutafuna sana. Ni tatizo ambalo litatutafuna sana. Yaani tumekuwa hivi, I don't know why. Bana, hebu jishikilie wakati naendelea kujuza kinachoendelea mpaka sasa hivi kwenye mitandao huku. Bahati nzuri pia jumbe za Watanzania ni nyingi, na ujumbe ambao umeandikwa pia na mdau ambaye ameleta hili sekeseke pia uko hapa hapa, sio kesi. Lakini tufahamu pia kama hizi tabia hazitobadilika basi hii itakuwa ni changamoto. Ndio maana sasa hivi suala la DNA linataka kuwa ni jambo la lazima. And I think pia itabidi ukijifungua mtoto utake ama usitake, DNA kwanza, maisha yaendelee, kwa sababu kunako hata takwimu lakini imekuwa inatishia baada ya kuonekana kama wanaume wengi wanalea watoto wasiokuwa wa kwao. Yaani sijui kama unanielewa pia Mtanzania. Mwana East Africa, mwana Kenya, mwana Uganda, unanielewa? Takwimu pia zinatishia vile vile, kwa sababu kina mama pia janja janja zimekuwa nyingi sana siku hizi. Lakini pia hii ni kutokana na utulivu kuwa mdogo. Sometimes pia hata mtoto wa kike anapata mimba na kutokuelewa kwamba huu ujauzito ni wa mwanaume yupi. Yaani hii inatokea sana. Ichukue hii boys pia fahamuni, kuna time mwanamke anapata ujauzito na hajui huu ujauzito alipewa na nani, kwa sababu ndani ya siku moja anaweza kulala na wanaume wawili, watatu. Ndani ya wiki anaweza kulala na wanaume watatu tofauti, and akaanza kufeel ni mjamzito maybe after siku kadhaa. So unadhani hesabu hapo kwa upande wake zinakaaje? Kuna homework inabidi ujipe hata wewe mtoto wa kiume kwamba da, hapa hesabu zinakaaje? Bana, lazima ujue pia hizi hesabu zinakaaje. Calculation inabidi ziende. Ndio hivyo, inabidi akubambikizie tu. Cause hata kwenye ndoa pia hizi mambo zipo pia. Hiyo time ambayo bishote unakutana na mumeo ndio time pia unakutana na mpango wa kando. Kwa hiyo unakuwa hujui hesabu zako ziendaje. Utulivu umekuwa mchache sana bandugu. Dunia inatishia kweli kweli. So utaniambia pia kwa mtazamo wako, unafikiri kuna sababu yoyote ya DNA kuwa jambo la lazima kwa dunia yetu ya sasa kutokana na utandawazi uliopo? Kama nilivyokujuza pia kwa yale ambayo yanaendelea kwa upande wa Dylan, ni mtoto ambaye amekuwa mfano kwa watu wengi sana. Mimi nikukumbushe tu kwamba majibu aliyotoa Hamisa Mobetto Mara ya mwisho yeye na Mange Kimambi walikubaliana kwamba Hamisa alikubali kama Diamond Platnumz yuko tayari wakafanya DNA, lakini anakubali wakaifanye public, iwe hadharani na majibu yakitoka pia yatangazwe hadharani. Ikumbukwe DNA ya kwanza ilifanyika hapa Tanzania, lakini Diamond Platnumz alisema ana doubt na alikuwa na wasiwasi na hiyo DNA, na akadai kwamba Hamisa alitoa hongo kwa ajili ya majibu ya DNA ile ambayo ilitoka. Bahati iliyo mbaya pia ni kwamba licha ya wasiwasi wa Diamond Platnumz, lakini kijana akaonekana kama hafanani na watu wa kwa nyumbani kwa Diamond Platnumz. That's why I told you pia kwamba Kiafrika sasa hivi ni janga. Wanaume wengi tunatamani watoto wa kike wafanane na watu wa majumbani kwetu. Sijui kama unanielewa kweli. Yaani kwa nini nizae mtoto anafanana na watu wa nyumbani kwenu wewe mwanamke? Hii imekuwa changamoto sana. Yaani why nizae na mtoto anafanana na watu wa kwenu? Ni lazima kama anafanana na watu wengine, sio mimi, lakini watokee nyumbani kwetu, aidha mdogo wangu, shangazi yangu, awe baba yangu, bi mkubwa wangu. Hivyo mkimtazama mtoto aseme da, mama yako kabisa huyo, unajua zile baba yako kabisa huyo hapa bana, babu yake huyo, hizo hapo. Lakini ukisema da, anafanana sana na babu yake ukikeni kule, inakuwa changamoto. So hili hapa litumike pia kama funzo kwenu ninyi dada zangu. Ukiona unatamani kuzaa, hii ichukue. Ukiona unatamani kuzaa, unatamani kupata mtoto, hakikisha hiyo wiki unadili na mwanaume mmoja ili kupunguza hii haya makandokando ya kina Hamisa ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi. Sisemi Hamisa alimix vitu, lakini narudi kwenye maisha yetu ya kawaida. Unaitwa Madam Claudia, unasema jamani, mtoto ni malaika, akataliwe akubaliwe, haijalishi anaye baba apitae, mababa wote ni Mungu peke yake, hao wengine ni mfano tu. Da, oh, umetia moyo. Sijui kama naeleweka pia. Achana na dada zangu ambao mnabeba ujauzito bila kutegemea. Tena nyinyi ndo majanga kweli kweli. Unakuta vitu vimetiki in one week, ulikuwa na wanaume kama 6, 7, 4, 3 wale, alafu unawaza tu kinachofuata ni kuangalia yupi ambaye unahisi ana afadhali anaweza kulea mtoto. Haya matokeo yanakuwa mabaya sana. Jua Ita umesema mwacheni mtoto wa Billnass, he a very handsome boy just like his stepfather. Wewe bwana wewe. Inaweza kuwa ni nenga eti. Unajua Diamond Platnumz pia sio mpuuzi kukataa kufanya hii DNA public. Huenda anaogopa aibu kwa baadaye inakuwaje majibu yakatoka alafu natangaza hadharani kwamba mtoto sio wangu. Hiyo nayo aibu pia hiyo. Arini bana unasema hawafanani, ila huyu mtoto mngemwacha jamani, hapa watatokea matahira wataanza kumtusi Malaika, hana hatia yoyote. Beauty unasema mkikosaga silaha ya kumuumiza Hamisa basi mnatumia mtoto wake, maana ndo silaha yenu ya mwisho mlobaki nayo watesi, ya kumuumiza mama yake. Sawa bana, bidii hapo mimi nasema bye bye, mimi na wewe tutakutana baadaye, ila chukua elimu zitumie. Hapa ni Marjo Samba.